Tu. Mimi ni watu, mimi ni watu. Oh. Oh. Na kuabudu, na kuabudu, wewe ni chanzo. Ah, haleluya, haleluya, haleluya. Wewe ni chanzo, wewe, haleluya, haleluya. Oh. You are Yahweh. Oh, you are Yahweh. Imba kwa sauti, imba kwa sauti, paza sauti yako. You are Yahweh. Yesu, you are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Peke yako Mungu wa miujiza.
Ya utukufu wako e Bwana, hakuna mwingine mtakatifu zaidi ya wewe, e Mungu uliye juu.
Rabosa karababa. Yete masaka tapapa. Yesu wangu ninakuinua, Yesu wangu ninakuabudu, Yesu wangu ninakubariki, maana hakuna Mungu aliye kama na wewe.
Wewe ni mwema na mkuu sana e Bwana, hakuna hata mmoja wetu wa kufikia ukuu wako e Bwana.
Jina lako liko juu ya majina yote.
Hakika unastahili sifa za mioyo ya kwetu, unastahili sifa na azama.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
First and foremost, let me thank God for this great opportunity and for the service that has been provided today. Personally, as a teacher primary level, on behalf of the management led by Her Excellency Director Jackie, we want to welcome you, our guest of honor, to this particular program, which will enrich our children spiritually. We thank you very much, and we are glad to see you here. We welcome you once again. Secondly, to the kids, we in unison want to appreciate Mr. Paul, Mr. Aaron for launching this program. We are very glad for you, and we appreciate what you are doing. We continue promising you maximum support, and I concur with you. Green Acres won't be the same as it has been before. Lastly, I want to welcome each and everyone to prepare his or her soul as we welcome our guest of honor who will take over and lead the procession. May God bless you. Have a good day.
My name is Pastor Ayo from the Kingdom of Light Ministry, tuko Mbezi Beach, lakini pia pamoja kwamba ni mchungaji pia, lakini ni mfanyabiashara wa makampuni ya El Shaddai Shopping, tuko Kariakoo. Hebu nipigeni na mimi makofi. Yeah. Nataka nitumie muda kidogo sana, lakini I want to talk to you. Kuna mtu ananisikiliza eh? Nataka tuongee wote. Amen. Nataka tuongee wote. Nataka tuna rafiki zetu wawili wako hapa mbele, mnaona wapiga picha? Wapiga picha wako wawili. Mnaweza kutupungia mikono wapiga picha? Wow. Duniani kuna watu wawili tu. Sema watu wawili tu. Wawili tu, fanya hivi, sema wawili tu. Wapiga picha wako wangapi? Hebu muona kamera za wapiga picha, moja ni nene, ingine nyembamba. Mmeziona vizuri? Can you turn your camera? Eh? Moja ndogo na ingine kubwa. Duniani kuna watu hawa wawili tu. Hebu mwangalie mpiga picha huku ni bonge. Sema bonge. Amependeza eh? Hebu mpigie makofi bonge. Huyo huku mwembamba eti? Mwembamba eh? Naye mpigie makofi.
Kwa hiyo duniani kuna watu wangapi? Wawili tu. Mwingine ni mrefu, mwingine mfupi. Mwakuona mtu mfupi? Mimi Pastor ni mfupi eti. Mimi ni mfupi nikilinganishwa na kaka pale, mimi si mfupi. Kwa hiyo duniani kuna watu wangapi? Mmoja mfupi, mwingine. Duniani kuna watu wawili tu. Haleluya. Mmoja ni mwanamke, mwingine ni nini? Mwanaume. Sema mwanamke, mwanaume. Duniani kuna watu wangapi? Wawili tu. Nataka nikulete story ya watu wawili ambao hao watu wawili, nani anapenda story? Mmoja alikuwa anaitwa Daudi, sema Daudi. Na mwingine alikuwa anaitwa nani? Goliath, sema Goliath. Goliath alikuwa ni mtu ambaye ni mnene, bonge kubwa. Sema fanya hivi. Unajua mtu mnene? Bigi. Goliath alikuwa nani? Bigi. Alafu Daudi alikuwa mdogo, alikuwa kijana nini? Mdogo, mwembamba. Sema mwembamba. Mwakuona mtu mwembamba we? Hebu angalia jirani yako kama ni mwembamba. Duniani kuna watu wangapi? Duniani kuna watu wangapi? Hawa, huyu Goliati na Daudi, mmoja alikuwa ni bonge, mwingine alikuwa mwembamba. Na pia Goliati alikuwa ni mkubwa, Daudi alikuwa ni mtoto. Nataka nikupe tofauti ya watu. Mtu kuwa bonge au kuwa mwembamba, tofauti yake, nataka nikupe tofauti yake leo. Tofauti yake ni mtu akiwa na Mungu. Duniani kuna watu wangapi? Kuna mtu mmoja ana Mungu, mwingine hana Mungu. Kuna mtu ananielewa hapo? Duniani kuna watu wangapi? Kuna watu hawana Mungu kabisa. Kazi yao wanatukana, wanaiba, wanakunywa mapombe, wanafanya vitu vibaya. Lakini kuna mtu mwingine afanye hivyo vitu. Duniani kuna watu wangapi? Sasa story ya Daudi na Goliati. Goliati alikuwa bonge, lakini alikuwa hana Mungu. Bonge alikuwa na silaha. Alikuwa ana silaha za kupigana. Alikuwa amevaa makofia makubwa. Nani amewahi kuona filamu ya Goliati? Wow, wow, wow. Goliati alikuwa bonge, jitu kubwa. Lakini Daudi alikuwa mtoto mdogo. Lakini tofauti yao, Daudi alikuwa na Mungu, Goliati alikuwa hana nini? Duniani kuna watu wangapi? Aliye na Mungu na asiye? Wow, hebu jipigeni makofi. Story ya Goliati na Daudi inafurahisha. Daudi ni mtoto aliyezaliwa kwenye familia ya watoto wangapi? 8. Sema 8. Daudi alikuwa ni mtoto wa mwisho, lakini alikuwa na Mungu. Siku moja ilitokea vita, na hii vita ilifanya watu wakatetemeka sana, kwa sababu Goliati alikuwa amekuja anapigana na watu. Goliati alikuwa jitu kubwa, amechukua masilaha makubwa, anakuja kupiga wazazi wake na Daudi. Anataka kumuua mama yake na Daudi. Anataka kuua rais wake na Daudi. Anataka kuua kila mtu kwenye nchi yake. Daudi alikuwa mtoto mdogo, mtoto wa mwisho kwenye familia ya watoto wangapi? 8. Sema 8. Daudi alikuwa na Mungu. Sema Daudi alikuwa na Mungu. Daudi alitumwa kupeleka chakula kwenye uwanja wa vita, kule ambako watu walikuwa wanapigania. Daudi alipofika kule, kwa sababu Daudi alikuwa na Mungu, akasikia story kwamba kuna mtu jitu kubwa bonge linataka kuua mama yake na baba yake. Daudi akakasirika sana. Akasema, ni nani huyo mkubwa kuliko Mungu anayefanya watu walie? Daudi akasema, huyo mtu anataka kumuua mama yangu, anataka kumuua baba yangu, ni nani huyo?
Daudi alikasirika sana. Daudi akasema, Mungu, ni nani huyo mkubwa kuliko wewe? Wanajeshi wakasema, Daudi, mbona unapiga kelele? Rudi nyumbani ukachunge ng'ombe, wewe ni mdogo. Daudi akasema, hapana, nataka nimuue huyo mtu anayetaka kumuua baba yangu na mama yangu. Daudi alipata hasira, lakini hasira ya Daudi, Daudi alikuwa na Mungu. Mpigeni Daudi makofi. Daudi mtoto mdogo akakasirika, akasema, huyo mtu anayetaka kumuua mama yangu na baba yangu, je, ni mkubwa kuliko Mungu? Akasema, mimi nataka nipigane naye huyo mtu. Watu wakaogopa, akasema, Daudi mtoto mdogo utanyongwa. Huyo mtu ni bonge, ana silaha kubwa, atakuua. Akasema, no, mimi na Mungu, mimi na Mungu, mimi na Mungu nitamuua. Watu wakasema, Daudi mkuu wa nchi Mama Samia akauliza, kwani Daudi ni mtoto wa nani? Akasema hata sisi hatumjui, ameleta tu chakula. Mpigeni Mama Samia makofi. Daudi akasema, ni nani huyo anataka kumuua rais wangu? Kuna watu wangapi duniani? Mmoja mwenye Mungu na mwingine hana nini? Daudi akapewa nafasi ya kwenda kumpigana na bonge. Bonge alikuwa na silaha, alikuwa na bunduki, alikuwa na silaha nzuri kabisa. Lakini Daudi alichukua tu jiwe, akachukua mawe matano, akaweka. Kuna kitu sijui kama siku hizi kipo huko mashuleni, kuna kitu tulikuwa tunaweka mawe alafu tunalenga ndege. Maana kuona hicho kitu? Manati. Ah, kumbe mnaifahamu, jipigieni makofi tena. Akachukua manati Daudi, aenda kupigana na bonge. Tofauti ya Daudi na Goliati ni nini? Mmoja alikuwa na Mungu, mwingine alikuwa na nini? Daudi akachukua manati, akaweka jiwe. Akasema, leo wewe Goliati bonge, unataka kumuua mama yangu na baba yangu, unataka kuua kaka zangu, leo nakuua. Daudi alikuwa na Mungu na alikuwa na hasira ya Mungu. Akarusha jiwe moja tu, akampiga Goliati kichwani, pa! Sema pa! Bonge, bonge, bonge chini, pum. Bonge akafa. Hebu mpigieni Daudi makofi sasa. Daudi akamuua bonge. Bonge ambaye alikuwa tishio, watu walikuwa wanamuogopa. Baba yake Daudi alikuwa anamuogopa bonge. Mama yake Daudi alikuwa anamuogopa bonge. Kila mtu alikuwa anamuogopa bonge. Lakini Daudi alikuwa na Mungu. Akasema mimi Mungu wangu atamuua bonge. Kweli aliporusha jiwe moja tu, pa, akampiga bonge akaanguka. Sema bonge ameanguka. Bonge amekufa. Daudi wakamshangilia wakasema yes. Wakamwambia wewe ni mtoto wa nani? Akasema mimi ni mtoto wa Yese, mtoto mdogo. Duniani kuna watu wangapi? Kuna bonge na nani? Na mwembamba. Kuna mkubwa na mdogo. Kuna mrefu na mfupi. Lakini pia kuna aliye na Mungu na asiye. Nataka leo nikupe ujumbe kwamba mtu mwenye nguvu ni mtu mwenye Mungu. Sawa jamani? Mtu mwenye Mungu ni mtu mwenye nguvu ni mtu mwenye Mungu. Tunasoma sawa, tutakuwa na fedha ni sawa, lakini nataka nikwambie usisahau Mungu. Nani ananielewa? Kama unanielewa nyosha mkono wako juu. Daudi alikuwa mtu mwenye nguvu kwa sababu alikuwa na Mungu. Jiwe moja tu la Daudi lilimuua bonge kwa sababu bonge alikuwa ana Mungu na Daudi alikuwa na Mungu. Kwa hiyo ukitaka kuwa mtu mwenye nguvu, utakamsaidia baba yako na mama yako, utakayesaidia serikali ya Tanzania, uwe na Mungu. Sema mimi nina Mungu. Sema mimi nina Mungu. Nani ananielewa? Kama unanielewa mpunga juu hivi. Sema bonge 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 bonge. Amekufa, amekufa, amekufa. Sema Daudi, Daudi, Daudi. Ana nguvu, nguvu, nguvu. Hebu sema nguvu, nguvu, nguvu. Nguvu, nguvu, nguvu. Yes. Kwa hiyo duniani kuna watu wawili. Mmoja mwenye nguvu na mwingine hana nguvu. Mwenye nguvu ni yule ambaye ana Mungu.
Tumeona watu wenye CV zote, wana degree zote, lakini wameshindwa kufanya chochote kwa sababu tu sio kwamba hawana akili, wana akili lakini hawana Mungu. Ukikosa Mungu ni kama simu ambayo haina charge. Maana kuna simu ambayo haina charge. Nani amewahi kuiba simu ya mama yake akaichezea kidogo? Wengi. Maana kuna siku nachezea simu, nacheza game alafu charge ikakata. Simu ina kila kitu. Ina program zote, lakini kama haina charge hamna kitu, huwezi kucheza game. Mtu ambaye hana Mungu ni kama vile simu haina charge. Sema Mungu ni mzuri, eh? Sema Mungu ni mzuri. Kwa hiyo leo nataka nikuachie na ujumbe huu kwamba wewe kuwa mtoto mzuri, mpende Yesu, haleluya, uabudu Yesu, uje hapa tuimbe pamoja, kwa sababu wewe unapofanya hivyo utakuwa na nguvu na utamsaidia baba yako na mama yako. Kama kuna mtu ananielewa, piga makofi kwa Yesu. Mimi kuja mahali hapa nataka nikuombee. Nataka nikuombee kwa sababu mimi nataka wewe uwe wa kwanza. Sema mimi nitakuwa wa kwanza. Mimi nina akili mimi. Mimi nina Mungu. Nataka kila mtoto wa Green Acre tuwe wa kwanza Tanzania nzima. Piga makofi. Waziri atatangaza Green Acre, watoto wametoka wote wa kwanza. Haleluya. Wizara itashangaa, itasema Green Acre wale pale Mbezi Beach, twende tukawaone leo, watakuja hapa tutaimba pamoja. Sawa jamani? Kwa sababu sisi tuna Mungu. Nataka nikuombee. Nataka nikuombee na maombi yangu nataka uwe wa kwanza. Hautakaa uumwe ukiwa kwenye shule hii. Hautakaa uumwe. Sawa jamani, eh?
Amen.
Nakuombea usiumwe kabisa.
Amen.
Nakuombea uwe na afya, ule ugali ule nani anamalizaga sahani yote akipewa chakula? Ukipewa sahani unafuta yote. Unakula mpaka unalamba kidogo, eh.
Wow.
Sawa jamani, eh?
Wow.
Sawa, eh?
Wow.
Nakuombea, nataka uwe na nguvu. Nataka uwe na Yesu.
Yes.
Nataka uwe wa kwanza. Kwenye mtihani unakuwa unaandika, unakuwa wa kwanza kutoka.
Yes.
Kwenye matokeo unakuwa wa kwanza kutangazwa. Sema mimi ni wa kwanza.
Yes. Mimi ni wa kwanza.
Sema Green Acre ni ya kwanza.
Green Acres ni ya kwanza.
Tunaongoza Tanzania.
Tunaongoza Tanzania.
Sisi ni wa kwanza.
Sisi ni wa kwanza.
Asante kwa ajili ya watoto wa Green Acre ambao umewapa akili, umewapa nguvu na umewapa neema ya kuwa kwenye shule hii. Mungu nakushukuru kwa ajili ya watoto. Baba, nawabariki kila Goliati kwenye maisha yao, kila Goliati kwenye hatima zao. Leo namwangusha kwa jina la Yesu Kristo. Goliati wa magonjwa, toka kwa jina la Yesu. Kila Goliati aliyejificha, kila Goliati kwenye familia zao, kila Goliati kwenye uchumi wa wazazi wao, leo namwangusha. Leo namwangusha kwa jina la Yesu. Yes, natamka kila Goliati anguke. Kila Goliati anguke. Wewe ugonjwa, kila udhaifu, kukojolea kitandani, leo naongea na wewe, toka Goliati yote mateso juu ya watoto na kuangusha leo. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Natamka nuru ya Kristo. Naitamka nuru Green Acre. Natamka nuru ya Yesu Kristo. Yes, kila kona natamka nuru. Na iwe nuru kwa jina la Yesu. Kwenye anga la Green Acre, kwenye ardhi ya Green Acre, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa ajili ya shule hii yote. Asante kwa ajili ya uongozi. Asante kwa ajili ya hekima na maarifa ambayo umewapa. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwapa kuendesha hii shule. Baba, naibariki shule hii. Nabariki watoto wa shule hii, watakuwa wa kwanza. Tamka, hakuna atakayeumwa. Hakuna atakayekufa kabla wakati wake. Hakuna atakayelazwa kitandani. Natangaza ushindi kwenye shule hii katika jina la Yesu Kristo. Kila Goliati kwenye maisha yao leo namwangusha katika jina la Yesu. Sema amen. Amen.